Kwa pamoja tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Yeye ndiye aliyejalia kuweko hapa leo. Asingejalia hivyo tusingekuwepo hapa leo. La kwanza hilo. La pili, kuwashukuruni nyie. Leo ni Simba Day. Leo ni nini? Jamaa anasema ingekuwa si Simba Day leo hapa pengejaa. Kwa hivyo niwashukuruni nyie kwa sababu mkasema Simba Day ipo lakini na maisha yapo. Mmekuja hapa, asanteni sana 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 kwa mahudhurio yenu haya. Lakini jingine ni namna ambavyo tangu mmeko hapa mumefurahisha. Furaha iliyoje! Dumba kile pale, hey, nafikiri leo wengine hawezi kulala. Nyonga leo zitawauma. Kwa hivyo nasema tena, hizi kanga hizi, Zanzibar kwanza, vyama baadaye, makofia, fulana, ilikuwa kwa ajili hiyo. Nikupeni kichaka, nikupeni kichaka. Baada ya mtihani uliotokea wa kisiasa, vile vitu vikawa vimebaki ni makontena. Tumekwenda we, tumekwenda we, tumekwenda we, yakatokea yaliyotokea. CUF ikawa haitajwi kwa sababu mtihani ule ilibidi wengi tuhamie, na minimo wengi tuhamie. Nimesema kweli sana hapa, niseme kwa nini kule nilitoka nikaja huku. Nikisema mtatoka machozi, sitaki kualiza, lakini mjue tu kulikuwa na sababu nzito kwa nini nimeacha kule nimekuja huku. Tumeelewana? Hizi mnazovaa hizi nakwambieni hadi leo yale mafulana, kwa sababu unajua tulipotoka CUF tukaingia ACT, tulikomba kila kitu. Tulikuwa na ofisi Pemba tu zaidi ya 400, matawi, majimbo, wilaya zote za CUF tukaondoka nazo. Si kwa sababu sasa hivi niko CUF, lakini hata wakati huo haikuwa sahihi kupora vitu vya chama kingine. CUF ni taasisi. Hata kama umechangia nini kwa CUF, ukiondoka unaondoka mwenyewe, huondoki na mali ya CUF. Lakini wenzetu wamekomba kila kitu, na ndio maana leo hivi sisi tunahangaika upya, tunahangaika upya. Lakini CUF haifi, CUF haifi. CUF hii imeundwa, amekabidhiwa mwenyewe Allah Azza wa Jalla. Wazee mashehe waliokaribia kuwa mawalii walimkabidhi Mwenyezi Mungu chama hiki kwa kumuomba Bwana. Kwa hivyo anayesema CUF hivi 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 hivi, huyo ajihangaisha. Hiki hakifi, nasema tena, hiki hakifi. Mitihani ya dunia ndivyo ilivyo, kila kitu mtihani. Ukiolewa mtihani, ukioa mtihani, ukipasi skuli mtihani, ukifeli, yani kila kitu katika ulimwengu huu ni mtihani. Kwa hivyo siasa ni maisha, na kwa hivyo siasa ni mtihani, au sio? Dakatokea lilotokea ndio hayo leo. Sasa kuanzia mwaka jana 2021 CUF imekuja upya. Si weza ukauma mpaka ukaziba moyo, au sio? Wengine mpaka wanafunikwa hasa. Lakini Mwenyezi Mungu akakujalia ukaja juu, ukapata uhai wako na siha yako na afya yako kuliko ulivyokuwa mzima. Kweli uongo? Naomba vijana watatu waliovaa fulana za mtu kwao waje hapa.
Vijana watatu waliovaa kofia za mtu kwa nini, fulana za mtu kwao. Watatu waliovaa mwanachama ni tawi waje hapa. Watatu waliovaa turudi wapi? Rudi waje hapa. Waje hapa. Sasa nyote nyote elekeni huku. Mumpe mgongo mwenye kamera. Hao wangapi hao? 9. Tuna kampeni ya mambo matatu kwanza. Rudi nyumbani, mtu kwao, mwanachama ni tawi. Asanteni sana, karibuni mlikokuwa. Nimewasimamisha hawa makusudi. Mimi nilikuwa mwalimu. Kwa hivyo mtu akiniita Mwalimu Hamadi, ule ualimu ndio cheo changu, na ualimu haufi. Rudi nyumbani manake nini? Nyumbani ni nyumbani. Nyumbani? Nani atabisha kwamba Pemba ndio ngome ya CUF? Nani atabisha? Ushahidi mdogo ulio wazi. Ni lini CCM waliwahi kuchukua majimbo katika uchaguzi? Sio uchafuzi, katika uchaguzi. Lini CCM walipata jimbo moja tu hapa Pemba? 95 majimbo 25, 21 yote mbunge, mwakilishi, madiwani tulibakisha wawili tu, Makongwe na Chokocho. Tumekwenda, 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 mitihani mikubwa, mumedhalilishwa, mumeteswa, mumeumizwa, wengine vilema, wengine hawana kazi, wamefukuzwa kazi, lakini wengine wako kaburini kwa sababu ya kwamba ni CUF, wameuliwa kwa risasi. Nakumbusha tu mimi kidogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema tukumbushane, msiingie tu hivi kama ingia kizani, kumbukeni mnakotoka. Kwa hivyo nakuombeni tena, majimbo yote ya CUF Pemba, majimbo yote ya uchaguzi tangu ni 21 tunachukua yote mpaka tuliporamba kisahani mwaka 2015, majimbo 18 waliyapunguza, waliyapunguza bwana. 2015 uchaguzi ulipofutwa kwa Pemba hii, hata diwani hatukuachia CCM, wachilia mbali mwakilishi. Madiwani wote 37, wawakilishi wote 18, wabunge wote 18, hatukubakisha kitu. Kwa hivyo majimbo ya Pemba tangu asili na jadi ya vyama vingi ni majimbo ya CUF. Kweli uongo? Mkiambiwa rudi ni kwenu, maana yake ni hiyo. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Haya, sasa nakuja kwa SHEHA. Huyu SHEHA inaonekana kazi haitaki tena. Mwambieni SHEHA, siasa za chuki, bugudha, dhiki zimepitwa na wakati. Tumefanya siasa. Hii ni haikujificha. Tangu mie niwe katibu mkuu, nazungumza mambo ambayo nimeyashuhudia mwenyewe, kwa hiyo sijui. Tangu niwe katibu mkuu, kila tunapokwenda tunafungua tawi. Hii ni sherehe ya. Tunapiga ngoma, ngoma yenyewe masaa mawili. Sio kwamba watu wanakesha. Watu wamefurahi. Ni mahali pekee. Tumekwenda kaskazini, tumekuwa jana tulikuwa Mgelema. Halafu mtaka tu watu hawa tuliochukua hawa. Maana jana waulizeni. Watu walicheza mpaka ikawa tena maana wanaogelea kama kambare. Tukasema kesho njoni Mbuzini.
Wamekuja hawa. Leo unakuja hapa, maana yake sijui usipige ngoma, wewe nani? Wewe huwezi kuwa sheha kama una sheria. Sheria ni watu. Watu wana haki zao za kidemokrasia. Hakuna sheria yote iliyovunjwa. Na nasikia sheha huyu alianza bugudha tangu benda hili lajengwa. Siasa wanazohubiri marais wetu ni siasa za maridhiano, siasa za kistaarabu, kuheshimiana. Mtu hajavunja sheria yote, kwa nini umwadhibu? Sheha, ukiendelea na mambo haya, ukiendelea, vyama vya siasa navyo vina haki yao bwana, kikatiba, kisheria. Usitubugudhi, hatujavunja sheria mtu yote. Banda likaribia njia huko, kuna mabanda maana hata maana huwezi kuamini, au na banda hili msijenge hapa, si hivi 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 hivi. Muulizeni sheha, hataki tena kazi. Wallahi lazim la kuwapeni kwa Mwenyezi Mungu. Hii tukiifanya hoja na ushahidi hatimizi wiki. Sio kwamba kama halbadiri na kwamba ni tena tunakwenda kisheria. Sheha anatubugudhi. Demokrasia ni pana, tumeruhusiwa kufanya siasa ya kistaarabu. Sasa hapa kuna hasara gani? Si hapa kukaa hapa leo watu wakafurahi, ipo tumevunja sheria nani? Mwambieni sheha kama kazi haitaki tena, basi amwambie mkuu wa mkoa kwamba bwana, mie kazi basi. Siasa za chuki na kwambeni tena zimepitwa na wakati. Sasa kuna siasa za kistaarabu. Hamkumsikia Mama Samia nyie? Nafungua hii mikutano ya hadhara, uso hadhara bo. Si mkutano hadhara mtakuja waambiwa. Hapa leo twafungua tawi, twazindua tawi. Anasema nafungua mikutano ya hadhara. Tufanye siasa za kistaarabu, na ustaarabu ni huu. Mnamuona askari hapa nyie? Eh? Kuna watu waliopigana hapa?
Hapana.
Kuna watu ambao wametoa na maneno tu machafu.
Hapana.
Acha, acha mambo ya sheha. Acha. Wewe ni sheha watu. Fanya mambo watu wakupende, sio wakuchukie. Kwa hivyo hizi ni salamu. Hizi ni salamu. Zitamfika? Mwambieni. Lakini hivi na siasa vina haki yake. Tukijenga hoja nzito ataondoka huyo. Twamsamehe leo. Twamsamehe leo. Ndio binadamu, sio? Lakini aishi na watu vizuri.